Naomba tusaidie jambo hapo. Naomba tusaidie jambo security. Security, naomba tusaidie jambo huko mbele. Tusaidie kumtoa huyo mtu. Tumalize hii shughuli salama, sawa? Paka. Security, naomba tusaidie jambo hapo. Naomba tusaidie jambo security. Security, naomba tusaidie jambo huko mbele. Paka. Security, naomba tusaidie jambo hapo. Naomba tusaidie jambo security. Security, naomba tusaidie jambo huko mbele. Tusaidie kumtoa huyo mtu. Tumalize hii shughuli salama, sawa? Paka. Security, naomba tusaidie jambo hapo. Naomba tusaidie jambo security. Security, naomba tusaidie jambo huko mbele. Tusaidie. Jaji walikuja mara kwanza akasema top 5. Nyie mmerudi tena, wakarudi tena kusema top 5. Nyie mmerudi tena mnasema wamekosea. Wapi wanakosea?
Kuna mshiriki mmoja majina yamechanganya.
Habari za jioni ndugu zetu. Naona Chief Judge na mwenzake wanakosea kusoma. Sasa kiongozi asome washindi watano. Hatutanii hapa, tuko serious toka jioni, toka juzi. Tuko serious. Soma kilichoandikwa hapa.
Sawa, kabla hujasoma.
Okay, okay.
Kati ya top 5 hiyo na top 5 ile ambayo wamekuja nayo, ipi ni yenyewe ambayo watu inabidi utoke nayo?
Ni jina moja tu ndio limekosewa, jina moja.
Ambaye
Mshiriki namba 8 anatakiwa mshiriki namba 8 Neema Evarist.
mshiriki namba 8 yuko wapi? Alafu yupi anatakiwa atoke ambaye hayupo?
Mshiriki namba 8 ndio anatakiwa asogee hapo.
Alafu mshiriki namba 5 ndo hayupo.
Anatakiwa mshiriki namba 7 Zena, mshiriki namba 6 Mary Patrick, mshiriki namba 10 Doto, mshiriki namba 8 Neema na mshiriki namba 9 Betha. Tuko sawa sawa? Naomba nikuachie hii alafu urudishe.
Subiri. Naomba mic, naomba nisaidie. Kabla hujaja chosha. Naomba niulize swali. Sawa. Kati ya top 5 hii ambayo ina namba 8 na top 5 ambayo ina namba 5, ipi ni top 5 judges? Ha? Yenye namba 5. Judges mliokuja na namba 8.
Maji hapo kwanza nicheke.
Kivumbi leo, shika hii mic. Naomba nisaidie kushika hii mic.
Maji hapo kwanza nicheke.
I say. Sikilizeni, ngoja niongee kitu. Ukiitwa jaji maana yake una professional ya kufanyia kile kitu, si ndio? Eh? Mnapokuwa judges sehemu moja, maana yake nyote mnafanya kitu kimoja mpaka mnafika hapa. Kama judges wawili wanakuja na top 5 yenye 5 na judges wengine wanakuja na top 5 yenye 8, yupi ni yupi? Eh? Ya kwanza. Kwa hiyo yenye 8 judges, yenye 8 sio top 5, yenye 5. Kwa hiyo hii iliyoko hapa ndio top 5. Yenye 8 Mbili. Nyinyi judges zote mmekubaliana? Eh? Namba 8. Mratibu ngoja aongee.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naomba niongee hiki kitu ili tuweke kila kitu sawa. Tunawaamini majaji wetu ambao wapo mbele yetu, na kila judge ana nafasi yake kwenye kutoa maamuzi, na Miss Tanzania ina nafasi yake. Kwa hiyo kutokana na majibu ya majaji, hii ndio sahihi.
Bila kupoteza muda, marekebisho yamefanyika, makosa yametokea, marekebisho yamefanyika, tunaendelea, tumalizie chap chap. Mshiriki namba 5 ni mshiriki wa tano, si ndio? Katika ile top 5 ya kwenda kutaja mshindi wa usiku huo leo. So Cecilia Patrick, Celine Patrick. Celine Patrick mshiriki namba 5. Mshiriki namba 4 ni mwenye namba 6 Mary Patrick. Na mshiriki namba 3 ni mshiriki namba 9. Hapa kazi ni ngumu kidogo. Wamebaki washiriki wawili, naomba msogee hapa mbele. Sasa hapa tumerekebisha yale makosa yote yaliyotokea. Hii inatendeka ni haki. Aliyetakiwa kushinda anashinda usiku wa leo, lakini sina maana kwamba wale wengine hawakufanya vizuri ama hawakustahili, kwa sababu mwisho wa siku tumpate mshindi wetu wa usiku huu wa leo. Na bila kupoteza muda, Miss Central Zone 2023 kutoka hapa Dodoma Royal Village ni mshiriki mwenye namba ngapi? Ni mshiriki namba 7. Ngapi? Ni mshiriki
Wamependeza hawajapendeza? They look so beautiful. Hii ni ya watu watano, alafu itafuata top 3